Ukisikia kupenda ndio huku sasa. Hakika Zari amependa kweli kweli this time. Unaweza ukajiuliza kwamba hasa pale amempendea nini, kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimnanga huyu boyfriend wa sasa wa Zari, lakini yeye ndo haambiliki, hashikiki, amependa kiasi cha kwamba anakosa raha kabisa akiwa mbali na bebe wake, na ndio maana kumbe Zari safari za Uganda haziishi. Unafahamu bebe wake anaishi Uganda, na moja kati ya kitu ambacho kimesababisha bebe wake aishi Uganda na asikae karibu naye, kwa sababu Zari sio kwamba anashindwa kumsogeza bebe wake karibu, kwa sababu hata wale wengine pia kama walikuwa watu wa South Africa, kwa sababu wale wengi, kuna wengine walikuwa wa Ghana, wengine sijui walikuwa wapi, lakini walikuwa wanasogea South Africa ili kukaa karibu na Zari. Kwa hiyo hata huyu pia sio kwamba ameshindwa, ila maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli. Watu wanamwambia wewe Zari, mbona hauna aibu, mbona hauna adabu kwa wanao, mbona haonyeshi ile heshima na mambo mengine kama hayo, unajua mbele ya watoto wako, kwa nini vinakuwa vitu kama hivyo? Kwa hiyo sasa hivi akiwa anamhitaji boyfriend wake, anaenda zake nchini Uganda, anaspendi naye huko, then anarejea zake South Africa na maisha mengine yanaendelea, lakini hawezi akakaa wiki mbili, hawezi akakaa mwezi bila kwenda Uganda. Amerudi juzi tu, lakini leo hii Zarina analia kweli kweli, ati anasema amemisi bebe wake. Shawahi kumisi bebe. Of course mahusiano yakiwa yanaanza ama licha ya kuanza ila yakiwa hot, mkiwa mnapendana huko, kuna ile hali ya kumisiana. Ndio maana wengine hawawezi kabisa kudate ama kuwa kuna mahusiano na watu ambao wanafanya kazi mikoani ama watu ambao wako mbali na upeo wa macho yao, kwa sababu kuna ile hali ya kumisi kiasi cha kwamba mpaka hata wivu unaweza ukaanza kukujia kwamba hivi mimi ninavyomisi huko, ina maana hata yeye pia huko atakuwa ananimisi. Sasa inakuwaje? Yani anajiridhishaje? Unafahamu vile. Kwa mara nyingi sana ndio maana unaambiwa mahusiano ya mbali huwa yana changamoto kweli kweli, lakini kwa Zari pamoja na boyfriend wake huyu huenda wameaminiana, na bila shaka kule yupo kwa ajili ya kazi zake, kwa sababu huyu mkaka bana, unajua ni Mtanzania, amezaliwa kule Iringa, ila tu maishu zake nyingi sana za biashara na kadhalika ziko kule nchini Uganda, na ndipo huko ambako alikutana na yule marehemu Ivan the Don na wakawa na urafiki. Kwa hiyo hapo Zari yupo kwenye mahusiano na shemeji yake, yani moja kwa moja Zari yupo kwenye mahusiano na shemeji yake, kwa sababu yule mwanaume alishawahi kuwa rafiki wa Ivan kipindi kile. Zari yupo kwenye mahusiano na Ivan ama kwenye ndoa. Kwa Zari bana, kupitia kwenye Snapchat yake na hata kwenye Instagram, Insta story yake ameweza kushare akionyesha hisia zake ama namna ambavyo amemiss boyfriend wake huyu ambaye mpaka kwa sasa jamani jina lake nimeshindwa kabisa kulijua, mtanisamehe, lakini na wa promise kwamba next time nitawajia na jina kamili la huyu bwana, japo ni ngumu sana kumpata kwamba anatumia akaunti kwa majina gani ama Instagram account yake ina jina gani, kwa sababu maboyfriend wa Zari mostly huwa ni hivyo, yani hataki kuwa expose kihivyo. Picha tutaona, lakini kuwafahamu kiundani kwamba page zao na mambo mengine kama hayo inakuwa ni ngumu kweli kweli. Unafahamu juzi kati pia hata Zuchu alidhihirisha hisia zake kwa kusema kwamba amemisi Diamond wake, yani asipomuona anakosa raha kabisa. Yes, watu wakasema la, kumbe. Kwa hiyo Zari na yeye ameamua kulipiza, kama Zuchu na misi huyo Diamond kunipiga mimi bana, yani kwamba kama kuniumiza mimi, hata mimi pia nina wangu ambaye pia na misi. Na siku ambayo anaposti hivi, Zuchu location yake ilikuwa South Africa, na unafahamu Zuchu hatujamuona kabisa, licha ya kwamba amespend South Africa for 3 days or 4, lakini hatujaona kabisa kwamba ameonana na Zari ama ni nini, na sio kwamba ni alikuwa mbali na sehemu ambayo anaishi Zari. Hata kama ni umbali, mtu mkiwa wote, kwa mfano wote tuko Dar es Salaam, kilichotenganisha tu ni kwamba ili kukufikia wewe ni gari mbili, na maana mtu unashindwa kufika. Kama ni kumsalimu ndugu na unajua kabisa ni safari ambazo ni mara chache sana ambazo unaenda. Oh, kwa hiyo Zuchu akaona kabisa hapa hakuendeki, na hata Zari hakutaka kabisa kumuona, na ndio maana hapa ni kama analipiza vile kwamba kama wewe una miss, hata mimi pia na miss ashtuti wangu jamani, habibi wake. Naye Zari ameweza kushare picha kama zote kupitia kwenye Snapchat yake, ameweza kushare picha kadha wa kadha kwenye mapozi kadha wa kadha ambazo bila shaka alipiga kipindi kile alivyokuwa Uganda, kwa sababu nywele ni hizi hizi na walikuwa na safari za mara kwa mara, tukaona hata wanaenda gym pamoja. Mimi nikajua labda ako South Africa, kumbe Zari alikuwa ameenda Uganda na wakakaa karibia wiki nzima, tukaona sehemu nyingi wako pamoja. Kwa hiyo Zari nafikia kipindi ana miss bebe wake, na huyu kuja South Africa ni ngumu sana. Yes, yani South Africa kuspend na Zari, kwa hiyo inabidi tu Zari aweze kutoka na kwenda kule, na usikute Zari akienda kule hata nyumbani afiki kabisa, kwa sababu Uganda unafahamu ni kuna baba yake kule, kuna familia yake, yes, lakini sasa hivi tunamuona akienda na kuwa busy na huyu mwanamume, tuna maana hata baba yake hatumuoni. Ni mwezi gani ule ndo watu wengi sana walimsifia kwamba Zari kumbe unamjali baba yako, alienda akamwona babake na akafeel proud, akatupostia picha akiwa na baba yake anapika nyumbani, mazingira ya kijijini na issue nyingine kama hizo. Kwa wengi sana walipenda namna ambavyo amekuwa na lifestyle ya kawaida sana hata akiwa kijijini. Lakini kwa upande huu wa siku za hivi karibuni, tangu aingie kwenye mahusiano na huyu mwanamume, na amekuwa na safari za mara kwa mara za Uganda, lakini tunamuona yuko mbali na ile familia. Akienda sio kwamba tutamuona babake, sio kwamba tutamuona ndugu zake, hapana, tunamuona tu yuko busy na huyu mwanaume, jambo ambalo hapo kidogo kutakuwa na shida. Unaenda mji ambao anakaa baba lakini haufikii baba kweli, unaenda kuspend na boyfriend wako. Hakika Zari amependa jamani, amependa. Anafunga safari kabisa, anaenda Uganda, anaacha familia yake, anaenda zake kwa mwanaume. Na hivyo mwanaume ndo huyo huyo ambaye tumekuwa tukimsema mara mdogo, mara hana muonekano, mara tabasamu kwake ni shida kweli kweli, hajawahi kuonyesha meno, lakini ndo hivyo. Kuna hii picha moja ni pambe kweli kweli, Zari yupo kwenye pose bana, kabambe kweli, moto kweli, ni kama amekaa hivi kwenye kifua cha bebe, alafu hii picha aliipiga, pongezi kwake. Alafu bwana ni kama anamwangalia hivi, alafu huku nyuma ni kama amemshika, then Zari akaandika I miss you. Kwa hiyo vitu vingi sana na vimisi kutoka kwa bebe wake, na hana hata wiki tangu aweze kurudi kutoka South Africa na kutoka Uganda, na aliporudi akatuambia kwamba ana mafua 1 2 3. Sasa hivi anatuambia kwamba amemisi, na katika kuthibitisha hilo ameposti mapicha kama yote, yani kaposti 1 2 3, bana. Haitoshi, kwenye Insta story yake akaweza kushare picha nyingine akiwa na bebe wake huyo. Ni dhahiri kabisa kwamba wamemisiana, ama yeye amemisi bebe wake, kama vile ambavyo Zuchu juzi kati alimwambia Diamond, na nisipokuona na raha nakosa. Huwa inatokea kwenye mahusiano, ukiwa na mtu yuko mbali na wewe ni lazima uhisi hali ya upweke. Yes, kama ulizoea yani ukikumbuka zile moment kwamba nikiwa naye tunafanya 1 2 3 na tuspendi muda mwingi pamoja, tunafanya nini. Sasa ukirudi huku tena mambo ni kazi ni kazi, kwa sababu Zari akija huku South Africa ni unamuona tu location yake Brooklyn City College, location yake nyumbani, hata Suki Villa, lakini akienda Uganda ndo anatumia muda mwingi sana na yule boyfriend wake. Na inafikia stage katika safari zake zote sasa hivi lazima akitoka South Africa aende Uganda akamchukue bebe, alafu ndo aende sehemu ambayo anapaswa kwenda. Kama mfano ilivyokuwaga, wamekuja huku wote of course, ilikuwa siku ile ameenda Mwanza. Huyu bwana inasemekana kwamba hakuwepo Uganda, ila alikuwepo Iringa. Kwa akamwambia mimi nitakuja, na bila shaka ni kipindi kile kile ndo alianza ukaribu ama mahusiano. Alimwambia kama unakuja na mimi nakuja shemu. Kwa ushemu umekuwa ushemu kweli. Kwa kipindi kile kile cha kidimbwi ndo hawa watu walianza mahusiano, kwa sababu before hatukuwahi kuwaona, ila kupitia pale mpaka leo ndo tumeweza kushuhudia posti zao nyingi kweli kweli. Kwa hiyo ndo iko hivyo, walianzia pale na mpaka sasa hivi wako pamoja. Unamwona Zari akitoka tu, alivyotoka kidimbwi akaenda Uganda, akamwacha bebe wake, then akarudi South Africa. Alivyokuja tena, alivyokuwa anataka kuja Dar es Salaam tena, kuna kipindi alikuja Dar es Salaam akakaa siku ngapi zile, 4 ngapi, kwa ajili ya matangazo na soft care nini nini. Alienda Uganda, alitoka South Africa akaenda Uganda akamchukua bebe wake, wakaja Dar. Kwenye kurudi akapitia Uganda ndo akaja South Africa. Hajakaa sawa akaenda tena Uganda, ndo juzi amerudi, leo hii anatuambia amemiss. Can you imagine? What is love? Hebu achilia comment yako hapa kwa hiki ambacho unakishuhudia kwa Zari, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.